Na program moja ambapo kwa ofisi mimi mwenyewe nilianzisha kama initiative yangu personal, ni program inaitwa Second Chance Program for the Girl Child, ambapo niliwaza na kuwazua na kuweza kutoa wasichana ambao waliweza kutiwa mimba wakiwa shuleni, wakaweza kuacha shule wakiwa kidato cha kwanza, pili, tatu, hata wengine kidato cha nne. Nikaona kwamba itakuwa vyema mimi kwa sababu wakati mmoja nilikuwa msichana na sasa niko mama, niwatakie mema wale wasichana walipata ajali ya kimaisha, kuwarudisha shule. Ili sababu ya kufanya hivyo ni kwamba kwanza kusaidia wale wasichana waweze kufikia ama kupanga maisha yao jinsi walivyokusudia. Maanake wamekatwa katikati, hawajaweza kufikia mahali walikuwa wanataka. Na ile jambo lilikuja kwa sababu nilipofanya kitu inaitwa statistics, nilituma watu wangu watembee kutafuta kujua ni wasichana wangapi wamewacha shule katika hiyo hali. Nikapata wasichana 600 na kitu. Tukashika mkutano na assistant commissioners na CSOs ya Baringo County nzima. Nikaongea na wao na nikawaomba kwamba nataka kurudisha wasichana shule, tafadhali mkubali warudi shuleni hata kama sasa ni wamama. Na nikapeana suggestion, nikasema hao wanafunzi ama wasichana ningependa waende shule ya kuenda mchana na kurudi nyumbani jioni. Kwa sababu moja. Ya kwanza ni kuwa wale wasichana waweze kurudi nyumbani jioni kuona watoto wao, wakuwe na kitu inaitwa psychological stability, ili waweze kusoma nyumbani na wasiwe na shuleni na wasiwe na wasiwasi na mtoto wao. Kwa sababu mtu hata kama ukiwa mdogo, bora ukiwa umepata mtoto, wewe ni mama na kuna ile connection. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, ili waweze kusaidia wazazi wao wasiwaachie mzigo sana ya kuwalelea watoto. Ya tatu pia, ili mtu pia ajue mzigo ule wa kulea na kuweza kujipanga asije akarudia kosa. Kwa hivyo nikawa sasa wakati wa kwanza nikakuwa na wasichana 372 wakaingia shule. Hivi majuzi tena nikawa na wasichana 400 na kitu wameingia shule. So tunapoongea wasichana ni karibu 800 wako shuleni. Mwaka jana niliweza kupata wasichana 7 wamemaliza kidato cha 4, na sasa mwaka huu tunatarajia a number of them wamalize. Na hii jambo ni kupunguza umaskini, ni kupunguzia wazazi shida ya karo, shida za nyumbani, social issues. Kwa sababu sasa ule msichana akikaa, uwezekano wa kuzaa mtoto mwingine na mwingine akiwa nyumbani ni mkubwa sana. Kwa hivyo lakini tukimrudisha shule, kumrejesha, atashika laini na barabara yake alivyotaka kuenda, na hata mzazi atakuwa na roho yake itatulia na aweze pia kumpenda mtoto wake kama hapo mwanzo. Na hata wazazi wengine wanarudi wanasema, kwa sababu niko na uwezo, sitaendelea kusaidiwa mtoto wangu, acha nimsomeshe mtoto wangu. Kwa hivyo program ile iko, ningependa kuendeleza program hiyo. Na yangu mimi ni kusema hivi, iwapo sitapata nafasi ya kuendeleza, ya kurudi kazini, shida kubwa ni kuwa wale watoto karibu 1000 hawa watawachwa, watarudi nyuma. Hakuna mtu kwa kisiasa anayeweza kurudi kuchukua kazi ya yule mwanasiasa aliyemwangusha. Kwa hivyo wale wasichana wangu basi watapotea, nitakuwa na shida kubwa. Hata mimi nikiwa mama popote nitakuwa nawaza sana kuhusu hiyo kurudisha maisha ya watu.